Nilikuwa naandikisha ndoa, alafu wale vijana nikawahoji maswali. Nilipowahoji maswali, nikaona huyu mwingine Ukristo wake una matatizo mengi. Nikamuuliza yule binti, nikamwambia kwa nini umeamua kuolewa na huyu mpagani? Akanitazama, unasemaje mchungaji? Nikamwambia kwa nini umeamua kuolewa na huyu mpagani? Akaniambia nafikiri atabadilika. Nikamwambia kwa nini sasa? Yaani unaenda pale kwenye mabasi, unachagua gari bovu. Kwa nini uchague gari bovu wakati kuna uwezekano wa kupata magari mazuri, magari safi, magari ambayo ni classic? Why umechagua gari bovu alafu unategemea kabisa ufike Kigoma salama, gari bovu? Nikamuuliza, akanitazama, akanikazia macho, akanipenda hivyo hivyo. Nikamwambia nikutuelezane ukweli. Yaani hatujaanza safari tuelezane kabisa. Mimi siandikishi tu hivi hivi. Mimi napenda kujua mambo mengi kabla ya kuandikisha. Nifahamu na nakueleza ukweli. Wewe ukiamua kupanda gari libovu panda, lakini mimi nimekuambia ukweli. Ukinichukia sawa, lakini nimekuambia ukweli. Na nimejifunza, wengi wanapanda magari mabovu, wanaishia Chalinze hapo, wanaanza kupiga gari imenoki, gari imefanyaje. Lakini from the beginning wazazi wanakuambia, ndugu wanakuambia, mchungaji anakuambia, Roho Mtakatifu anasema hilo gari bovu, unasema litarekebika mbele. Kwa nini? Kwa nini upande gari bovu? Ukiwa Mkristo utakuwa pia selective. Kwa nini utamsikia Roho Mtakatifu anasema nini? Ukiona muabudu Mungu katika ukweli wake, katika uhalisia wake, Mungu atakusemesha, Mungu atakwambia kwamba mwanangu, hilo gari unataka kupanda, ile gari ni bovu, haliwezi kupanda Kitonga hili. Unaelewa?